Matatizo mengi chanzo chake ni asili tunazotokea, ni asili ndo zinazotutesa. Nikatoa mfano nikasema, unaweza ukaangalia kwenye nchi yetu, katiba yetu inasema nchi yetu haina dini, ila watu wake ndo wana nini? Wana dini. Hiyo ndo katiba imeandikwa kabisa, imepitishwa kwamba nchi yetu haina dini, ila watu wake ndo wana nini? Wana dini. Nikatoa mfano nikasema, ukifuatilia kilipu za Mwalimu Nyerere, baba wa taifa, kuna mahali anasema wakati anapambana kupata uhuru aliitwa na wazee kule Bagamoyo. Walipofika kule wakamwambia, sikiliza, hawezi kupata nchi hivi hivi. Wakamwambia, akasema, akaonyeshwa makaburi matatu. Wakamwambia ruka ya makaburi, akaruka la kwanza, akaruka la pili, akaruka la tatu, wakamwambia imeisha. Anasema nikauliza, yaani kuruka tu makaburi imeisha? Wakasema imeisha. Alivyotoka hapo tukapata nini? Uhuru. Ina maana asili yetu anasema haina dini. Kama haina dini, asili yake ni kuabudu miungu. Asili ni miungu. Japokuwa watu wake wana dini, wanaenda kanisani, wanaenda wanasali. Ndio maana utakuta pasta, watu wanaenda kanisani lakini wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Wanaenda kanisani lakini wanachanjwa chale. Anaitwa John ila ana chale mbichi. Anaitwa Samueli lakini bado anaenda na maigizi kwenye biashara. Anakuambia huwezi kufanya biashara hivi hivi. Ameweka, analeta waganga, wanachinja kuku, wanamwaga damu, wanafanya matambiko, lakini Jumapili anaenda wapi? Kanisani. Kwa nini? Asili ya nchi yetu ndio inaamini hivyo. Kwa hiyo kama hatutajua tukapambana, inakuwa ni ngumu sana kutoka kwenye matatizo tulionayo. Haleluya. Inakuwa ni tatizo, ni changamoto kubwa. Ni changamoto kubwa. Unajua shetani siku zote ili akupate lazima ajue, afahamu asili yako ni nini. Ajue asili yako. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Waamuzi kwa habari ya Samsoni. Samsoni alikuwa ni mnaziri wa Mungu ambaye Mungu alimleta kwa makusudi. Akaweka na agano, akasema wewe siku zako zote usinyoe nini? Nywele. Asili ya nguvu za Samsoni zilikuwa kwenye nywele zake. Akawa na nguvu za ajabu sana. Wanasema wakimfunga kwa mnyororo anakata, wakimfunga kwa nini anakata, wakifanya hivi anakata. Wafilisti wakawa wanatafuta kujua asili ya nguvu za Samsoni, ikashindikana. Wakaona sasa huyu mtu tumpateje? Maandiko yanasema wakamwandalia mwanamke Delila. Walipomletea Delila, yeye akaona amepata mwanamke mrembo, amepata mwanamke mzuri, amepata mwanamke anayempenda. Hilo kila siku huwa tunafundisha, sio kila mtu anayecheka na wewe anakupenda. Sio kila mtu anayekuonyesha meno yake yote anakupenda. Mwingine anakuchekea ili ajue asili ya nguvu zako, asili ya mafanikio yako, asili ya amani yako. Akishaijua anapotea, anaenda kuharibu maisha yako. Maandiko yanasema adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Delila akajifanya ni mke mwema kwa Samson, akajifanya anampenda, lakini anaanza kumuuliza, anamwambia tafadhali niambie asili ya nguvu zako. Hakutaka kitu kingine Delila kwa Samsoni, alitaka kujua asili ya nguvu zake ni nini. Samsoni akawa anakataa, mara anaamua ukinifunga hivi, mara ukifanya hivi. Akasema hapana, unawezaje kusema unanipenda wakati moyo wako uko mbali na nani? Na mimi. Mara nyingi umenidanganya. Maandiko yanasema Samsoni alikuwa anabembelezwa, anabembelezwa, anabembelezwa kama mtoto, kama mtoto. Kila siku wanawaambia na wachekesha pale Bariani. Nasema unakuta ni baba mzima anaitwa baby, na anasema baby, nimeitwa baby. Mwanaume mzima unaitwa baby. Kama unaitwa baby lazima nikusaidie. Mwanaume mzima na ndevu na kitambi na kipara unaitwa baby, na wewe unasema Baby ni nini? Sasa mtoto huwa na maamuzi. Muulize mwenzio, mtoto huwa na maamuzi yake? Hebu ongea na kama ni mwanaume mwenzio umekaa huko kiongozi, hebu uliza, unaitwa baby wewe? Hivi baby, mtoto huwa na maamuzi? Hana maamuzi yoyote. Ni mtoto, anafungwa pampazi, anajinyea, anajikojolea, analia. Kwa hiyo unajua mambo ya ulimwengu wa leo ni kitu cha ajabu sana. Kwa hiyo Samsoni akabembelezwa na Delila, akabembelezwa, akabembelezwa, mwisho akatoa asili yake, akasema asili yangu, nguvu zangu, siku nikinyolewa nywele zangu. Delila akawaita Wafilisti, akamfunga, akanyoa nywele, akawaita Wafilisti, akasema tayari kaisha niambia mambo yake yote. Samsoni akafungwa pale. Wafilisti walipokuja, Delila anamwambia, unajua mwanadamu, asili ya mwanadamu ni mnafiki. Anamwambia wewe, wamekuja Wafilisti. Samsoni, maandiko anasema hakujua kama Mungu ameishamwacha. Hakujua kama Mungu ameshaondoka kwake. Hakujua kama yuko peke yake. Maandiko anasema akanyanyuka akijua Mungu yuko na yeye. Aliponyanyuka, alipofanya hivi, hakuna chochote. Wafilisti wakamkamata, wakamfunga, wakampeleka gerezani, wakamtoboa macho, wakamtesa kwa jinsi walivyotaka. Lakini ili wampate, walitaka kujua asili ya nguvu zake. Walitaka kujua asili ya nguvu zake ni nini. Umefanikiwa, adui yako anatafuta kujua asili ya mafanikio yako ni nini. Umeolewa, una amani, anataka ajue asili ya amani yako ni nini. Siku akiipata ndo mwisho, ndo msiba mkubwa utakapolia na kusaga meno.